Yo, so cheers, my people, and take a sip with Ivan, the Street Captain, Street Daddy, Street Baba Yao, your number one info teller. So tell a friend, tell a friend to do what?
To subscribe.
Like and share.
Yeah, and share.
And comment pia. And on my nearest, I'll start introduction by my nearest left, the beautiful lady. And of course, as you can see, tumejoiniwa na warembo fulani wa kimamba hivi. Yeah. So guys, let me just let them introduce first of all, and then we dive straight into the topic. So yeah, how are you?
Niko poa. Yeah, mi naitwa Vivian. Yeah, Vivian Jillian.
Yes, this is Vivian Jillian, and then
Naitwa Linda.
Linda. Okay. Ah, director watu wanamjua director Derek kama kawaida. Aha. So now Jillian and Linda ndio our visitors today. And guys, manze kama wameweza hapo mtuome namba hapo chini, we'll give you for free. Ama mko soko kwanza?
Tuko saizi za kulengwa.
Hey.
Ama.
Amesema kwa zaidi ya kulengwa.
Ati wako saidia?
Kulengwa kanjo.
Anyway, guys, let's dive straight into it. So today, Jillian and Linda, we had this topic with my director, and we say that let's share with you, at least mshare views zenu kama wanawake ama mtoto wa kike ama wanaitwa nipatie majina bro, director wetu leo. Unajua ndio unakuwa fiti na hizi majina. Anyway, leo ameblabla juu anapigwa na jua hapo vi serious. So today you had a topic and we are going to share it. So what makes a lady stays in a relationship for a very long time? Hebu tupatieni udaku, like wanaume tufanye nini jamani?
Mfanye nini?
Okay, like unauliza kitu yenye mwanaume anaweza fanya ndo a lady akae in a relationship ama?
Yeah.
Loyalty?
Loyalty.
Yeah. Okay, let me talk as me. Mimi naweza taka sana mtu akuwe loyal and above all to value communication sana. Juu unajua kitu yenye inafanyanga watu waachane ni you don't communicate. Na maybe that one piece of information yenye hujasema ita bring a lot of damage to the relationship. So you be loyal and you communicate. Yeah.
Okay. So, Jillian, let's say I'm loyal to you, si ndio? But I was open enough kukwambia that I also like napenda kutoka nje. Sijui kama unajua like whatever that means.
Yeah.
Like napenda kutoka nje ama na, si, okay, not necessarily kucheat because nimekuambia, but I'm just one person mwenye haezi tulia na kifaranga moja, if I can say so.
That to me isn't loyalty.
No, I'm just saying like I communicated. Wouldn't that be loyalty?
Hiyo si loyalty.
Eh.
Because ukikuwa loyal, that means you're sticking to one person.
Okay.
Kama unataka kutoka nje, then we both do. I mean, that's fair.
So you okay. So you'll be doing it in the grounds of like mimi nimefanya.
Okay, it's you only have one option. I mean, two options.
Okay.
You either stay with one person and then pia mi nikuwe na wewe tu, or utoke nje nitoke.
So what will be your reason for wewe kutoka?
Juu pia wewe you're not loyal to me, so
So would you say, I think this I'll pose to Linda. So would you say that ladies hufanya vitu just because men wamefanya ama mnafanyanga deliberate?
Hatufanyi vitu juu men wamefanya. I was with you, I was loyal, you are not loyal. You went out, ukaanza kucheat. I found out, I confront you, tuanze vita, like tuanze kugombana.
Okay.
And then me personally, I decide mimi naenda because you cheated. Me personally, I never cheated. Si ati naenda kucheat juu ulicheat. Naenda huku maybe ka space tu nikae peke yangu for some time. Si ati natoka nje naenda kucheat juu umecheat.
So in short, huo agree na kenye Jillian amesema. Juu Jillian amesema tit for tat. Huo una agree kwanza ama uagree?
Na agree.
So it's a tit for tat thing.
No, wait, hujanielewa.
No, it's not.
What I meant is, like, unajua sasa one thing about we ladies, kama you're not loyal to us, we'll first of all take time. We don't rush. Kama nakupenda, like for real, for real nakupenda, I'll confront you and then we try to solve issues. But ukikataa, that is when I'll go. So like we ladies, we don't, unajua we ladies and like you men, nyi huwa mna cheat just for satisfaction. But we ladies huwa tuna like we can go out there to find someone mwenye anaweza tupenda and we feel comfortable. Yeah. Sasa I'll go out looking for that man mwenye atanifanya ni and then once I get hivyo ndo nakuacha.
Okay, so in short, like, okay, utaanza, but umesema when I cheat, you'll also cheat. So what was that initially?
I meant kwenda like kutafuta mtu mwenye anaweza ni understand, mtu mwenye anaweza kuwa loyal to me. So anaweza kuwa that in a relationship with you, but mtu mwingine akini text nini, I'll just reply. And then nikiona huyu ni kama anaweza kuwa that person mwenye anaweza kuwa loyal to me, I leave you, I go for him.
And what about if you find like they are the same? This opposed to Linda.
Okay. You can't find
You will you walk away again?
like all men are the same. There must be one person, maybe a different one. But let me just add something of what Vivian has said. Something about ladies. You know, when we ladies, we can forgive you as many times as we want, but when we decide to leave, we will leave. We won't look back. Yes, and we will move on with a person better than you.
So okay, kitu ya kwanza tumeambiwa that kwa mchezo wa cheating ladies wakianza they are the best. Derek, how can you confirm that? And then with the point of like, would you agree that men are just polygamous in nature? Discuss on that, Derek.
Ati men are polygamous in nature siwezi kataa, like that's the truth, like yeah. Ukiangalia na animals ina portray tu like how men behave in nature, like yeah, like ukiangalia in a family tu, like ng'ombe ziuko wanawake hukuwa wengi, alafu ni hiyo moja tu hutumika ku impregnate all hizo zingine.
Very true, very true.
So like in nature, like men wako tu polygamous. Hadi ukiangalia in the Bible all days, Abraham alikuwa na bibi wangapi? Wawili. Yeah, like lakini hiyo time bibi yake alikubali acheat, unacheki. So like tunataka kwa wanawake kama hao, like alimwambia I know mi siwezi kuzalia, so you can unaweza enda kwa the other, unaweza enda kwa my wanaitwaje, mfanyikazi wangu, like anaweza kupea mtoto juu mimi siwezi.
Mzee, Sarah ako wapi?
So like women pia wanafaa kufollow the footstep of Sarah.
Yeah, true.
Like we don't cheat, tunatupia tu permission.
Yes.
Yeah, permission is the key. Sasa ukianza kunipea permission, sitaenda na wanawake wengi, like yeah, wenye umeniallow tu.
But nikijificha watakuwa
Eh?
Permission ya kucheat kwa nini?
No, permission to try something new.
sipa.
Ama permission ya nini?
Permission to try something new.
Something new.
Alafu like unajua
Exactly.
sasa unacheki like hadi for women to stay in a relationship, yenye inafanya wana stay in a relationship, like hakuna kitu unaweza fanya mwanamke ya stay in a relationship, ni decision yake.
True.
Yeah, so hapo mi siwezi comment anything. Ni yeye mwenyewe ana decide. Juu unaweza pata kuna mwanamke ameishi na a poor person, like wamekaa na yeye for 20 years. Si hajaenda hapo juu ya wealth. Unaweza pata mwingine amekaa na mwingine juu ya pesa, like ni decision ya mwanamke either to stay or to leave. Yeah.
So hakunanga ati oh alicheat.
Hakuna mambo na kucheat hapo, lakini women cheat. Yeah. Women cheat.
Why?
Yeah, hata women cheat, whether physically, emotionally, or everything. So I want to pose another question to Jillian. Now, let's say like I've been open enough with you and I've told you everything. You know even my weaknesses. Would you still want to stay with me? Okay, sasa umeshajua like huyu msee haezi tulia tu like okay, huyu mtu in short like weakness yake maybe ni sex and all that. And maybe my job ni kushinda nikitravel. Would you be okay like Me just protecting myself, ama protecting us, but I just come back to you.
Ladies out there, please know your worth. Please know your worth and don't settle for less.
Okay, azi, hawezi nijibu hivyo, Jillian.
Yeah, siezi, why would I settle with you kama ati we kazi yako tu ni kuhanya, ati na kuunderstand?
Hey, why?
No. I'm not going to settle for less. Kama you can't stay with me peke yangu, go out there and enjoy yourself. Yeah. Just
So you don't agree with the point yenye Derek ameleta that nature allows men like to be polygamy. Kuanzia kwa kuku, lions, nini ingine, samaki, like goats, cows, like in short, like every aspect. And then bearing that, do you know say statistics here inasemaje?
Najua ladies.
Like when one man is born, how many ladies are born?
Sijui 10 ladies, 10. I'm not sure. I'm not sure though.
But umeona hiyo kitu, si ndio? So what does that mean?
Unajua pia kukua single it's another option.
Okay, and I'm going to my next question. Malizia tu.
Yeah, so nisipopata that one man who can stick with me, naweza go with the other option of being single. Because one thing I know is that I'm not going to settle for less and I know my worth. Yeah.
Okay. So hii inaenda kupose direct to Linda. So Linda, Jillian anaongelea about independent ladies and single ladies, sawa? But pia tukiangalia venye mambo inafanyika sahi, most of these single ladies and independent ladies ndio wanaharibu nyumba za watu. What's your comment on that? Wengine wanakuwa sugar mummy. Thank you, bro.
Okay, I think maybe let me say, for example, a lady, she was in a relationship and maybe it was a toxic one, or maybe the man was cheating. So akaamua tu, let me just be single. Let me just be single and just have different kinds of men to pass time. But
So my question, why would you leave another man just to go and hunt or prey on other women's men? Like,
Mimi sikusema I'm leaving my man to go and kwenda kuharibu relationships za watu. Yeah, sikusema hivyo.
so what is this thing single? Like kutumia ma zinaitwanga aje?
Kwani si nini?
Eh?
Sex toys.
Yeah, ma dildo hizo and stuff like. So are you leaving a real man for those?
Unaweza abstain, huh?
Okay, with this era, Derek, could you concur na co-abstain?
Yeah.
Nilishawaambia like abstinence haiwezi kuwa option. Like what are we dating for? Tunafanya nini in the first place? So there's no way naweza kudate alafu naenda nje tena. So what's the reason ya wewe kukua hapo? Yeah.
Are you dating for sex?
We are not dating for sex.
It's a plus.
Sex ni added bonus, unacheki. So like siwezi kuwa na kudate alafu I'm going around nje nje nje. So like what's the essence of mimi na wewe kukua pamoja? Si niende nje na wale wengine? Why are we abstaining? I'm not HIV positive. We si mgonjwa, mi si mgonjwa. Why are we abstaining? Haujapata mimba, sijakupea kaswende, like mbona tuna abstain? Why? What's the reason? Yeah, like there's no reason ya kuabstain sex. Like
You are waiting for marriage.
si ni wewe unafaa kuongea.
Ati they are waiting for marriage.
Marriage, there's nothing like waiting for marriage.
Hebu mpatie raise hiyo point yake.
Unacheki? Ay, like wewe huwezi till marriage, si ndio?
Yes.
Like let's say sahi wewe ni virgin, una chill marriage, una chill chali yako hadi marriage, si ndio?
That one can't happen.
Si unaona haiwezi happen. Yeah, like fornicate and go kwa kanisa, mwekewe mkono, make things right, alafu that's marriage. Si lazima uende ati congregation nini waeke pete nini, so long as umeenda kwa pastor amewa bless.
Yeah, it's a union.
But in the Bible it's not allowed. I don't know which verse, but it's not allowed.
Yeah, like najua it's not allowed, lakini wewe for now like usha fornicate, like to make it right,
Nani amesema mimi sijasema nisha fornicate.
utaenda tu na huyo msee kwa pastor wa bless and yeah.
So hakuna, there is no reason ya kuabstain, lakini ukianza kuingilia na story na Bible, let's not talk about that.
Okay.
Okay, unajua Linda amekuwa very defensive ikifika ni hiyo part ya kufornicate and first of all, just to start with, sijui nianze na Gillian ama na, are you a virgin?
No.
Are you a virgin, Linda?
Yes.
No.
So unaangalia kwa nini?
Aya. Okay, azie Dero ni kama ndo unajua swali.
Ah, zi, mi, yeye, sasa mi siwezi jua kama yeye ni virgin ama si virgin.
Okay, whether I'm a virgin or not, it doesn't matter.
Okay. So, because the question that I wanted to ask you, that's why I asked you that question. So just to ask, like, what makes you think that your man will only stick to you and not go to another lady?
It's the way sometimes you treat him. Yeah, you trust each other, you respect him, and you are always free to talk about issues. Yeah.
So what about
Sometimes being intimate maybe.
So what about siku moja akuje, he wants to be intimate with you, but you're not sexually available for him. And then your day aenda apate mtu mwenye ako sexually available for him. Would you condemn that as cheating or just as a weakness?
Cheating. Yeah, cheating.
That's not cheating.
It's cheating.
Derek ako na opinion different.
Like, sasa si wewe nimekuja home, like sex haifai kukuwa burden. Like sex inafaa, like unafaa kukuwa submissive. Like anytime I want it unafaa kunipea. Haifai kukuchokora kichwa.
But hauko siku.
Like, take sex for leisure. Like wacha kuichukua kama burden. Ukiweka kama
Nimeona ameturn kichwa. Ameturn Gillian. Ameturn kichwa.
ukiichukua kama burden, like your man atakuwa like utakuwa unamnyima every time anataka. Juu unaiona ni kama ni mzigo kila saa. So ukiitake kama hiyo ni pleasure tu, like yeah, unamfurahisha tu, like yeah, itakuwa shida, itakuwa ngumu. Na hiyo ukichukua kama burden, you'll be giving him a reason to cheat. Obvious ataenda nje.
Yeah, true.
So yeah.
Gillian ako na different opinion hapa. We, ametoa macho ingine hapa.
Okay, si ati niko na different opinion but kuna kitu na disagree. Vile umesema ati anytime you want I should be available, like no, it shouldn't be that way. Juu unajua for a person to enjoy sex, lazima ukuwe umeweka akili yako hapo hivyo and everything. So at some point pengine I'm not like, kuna vitu zinani stress out. So unafaa unisikize nikikwambia saizi no we can't now but let's chill maybe later. Yeah, si ati anytime you want I should, no, not that way.
Like anytime.
Okay, but you see, that's why amesema, like you see this anytime. Yes, unaweza mwambia okay, right now baby, ndio nimeingia tu kwa hao, niko hivi na hivi. But you see like mimi ukinikujia, you're my woman. Anytime I must be ready for you. Unless I'm sleeping. Hata nikilala, like you can do your magic. And you just tumbukiza, like I don't know what. But for God's sake, like I'm your man and I'm supposed to be available for you. What about you ladies? Like, mbona nafikianga your place and then you're like, ah, today I don't feel like, nini nini. Like, so why is it like have to be only men are supposed to understand you, but sometimes you don't understand men? Like, for us, we don't even have any question. Like, ukikuja umekuja, and that is it.
It's not like hatuwaelewi. We take for instance, umeenda kazi ya mjengo, umespend huko hivyo the whole day, umekuja umefika home 6. I mean, yeah. You are tired, bado haujakula. And then I'm like, niko hapo hivyo I want.
Yes, you want, and I'll give you what you want.
But you won't perform well.
So
Juu lazima hiyo performance pia ikue ndio ni enjoy. La sasa you will, but hauta perform vizuri na mi nataka kitu poa. Eh?
Okay, as in, okay, you know my energy level, si ndio? So definitely unajua huu mwanaume akiingia nimpikie vizuri. Kitu ya kwanza, you see,
Which is why nakwambia unaweza niambia and then nikwambie not now, you'll have to chill for a moment. Just like vile wewe umesema na ukikuja nafaa nikupikie, right? Mi nikitoka penye nimetoka niko na stress zangu ama nimechoka, I need to chill. Sifai kukupea ati just at that moment. Unafaa kunielewa nikikwambia not now. Si ati juu umekuja unataka and you're my man, I should just be available no matter what. No.
No, but kuna hiyo, what about kama psychologically amekuprepare, like maybe just a text or something, and then only we kufika kwa nyumba, maybe ulifika like 3 hours ago and then you're not even ready, like nikikuja hujaoga, hujafanya anything. Like, would you think like that's right for men? Because even there, I've heard of stories, there are even ladies who go to an extent of even like kukeep mwanaume waiting for even for 3 days, like, oh, leo sijisikii, kesho oh, sijisikii. Like there's always those excuses. So maybe kuuliza tu, and this I'll pose to Linda, inafikianga wapi ndio maybe like nyi wasee mlikuwa mna have frequent sexual intercourse, but inafikanga wapi ndio dem like anze kuwa withdrawal na like maybe inapita like 3 days, 2 days, inafikia what happens?
Okay, I think what happens is maybe unaona huyu mwanaume maybe anakuforce, unaona? Yani
Kwani ni rape case?
anakuforce aje? Anakuforce like anytime anataka unampea.
So
And
Like hakuna mse anaweza taka daily, unacheki, like hiyo ni sex addict, una date sex addict. Mwanaume hawezi taka kila siku, unacheki. So hiyo time anataka ndio unampea. Huyo mwenye anataka kila siku, hiyo ni addict.
okay, anaweza kuwa
Na huyo unafaa kumuavoid, unacheki. Wewe una date addict.
awe kuacha.
Yeah, date a real mwenye anataka once in a while, unacheki. Ule anataka kila siku, that's not a mwanaume yes, kuna mwenye anapenda sex like, lakini hawezi fanya frequently. Unajua pia inamdrain. So there's no way atakuwa anakuambia every day nataka nataka. Lakini ile like hata tuseme like anataka maybe thrice a week, there's no way utamuavoid all hiyo siku tatu hiyo yote, mwambie tu zizi the whole week inaenda hivyo. So like hiyo utakuwa umempatia reason obvious ataenda tu nje.
Okay, maybe kuna kitu inakustress out.
Sex relieves pain.
Yeah, true. In fact, yeah, like exactly.
Mkikosana na demu yako, actually after sex mnarudingi at peace. Itakurelieve your stress, so there's no way utasema "Ah, ah, ah, ah." Itakuwa tu sawa actually. So,
Anyways, guys, it has been the Street Captain Show, and this is the Street Talk. Mazee, kama huja subscribe, make sure to subscribe, like and comment, and I'll let our beautiful ladies, of course, here wa share their beautiful handles and everything. Ya hata kama ni address ya nyumba, like venye watu wanaweza wapata, it's okay. So yeah, we start with Jillian.
Mi naitwa Vivian Jillian in all my social media handles. Yeah, YouTube, TikTok and Instagram.
Okay.
Naitwa Princess Kayla in my IG, TikTok. Yeah.
Yeah, guys, make sure to follow them and like their everything they do. And mkitaka namba zao venye tu nimewambia, I'll tell you nitazieka, nizieke mahali, si ndio? Nitaweka tu only four numbers and then that is it, guys. Anyway, I love you, I love you, I love you. And just remember, kama kawaida, the body language speaks for itself. Wait, cut.